Malaria duniani, mapambano dhidi ya ugonjwa huu yanaendelea kuonyesha mafanikio makubwa, ingawa changamoto bado zipo. Hapa nchini Kenya, Wizara ya Afya imetangaza kwamba maambukizi ya malaria yameshuka kutoka asilimia 8 hadi asilimia 6. Hatua hii imehusishwa na juhudi za kuweza kuimarisha kinga na kupanua huduma za afya kote nchini. Faith Wangare na mengi zaidi.
Kila mwaka tarehe 25 Aprili, Shirika la Afya Duniani huungana na mataifa mbalimbali kuhimiza hatua dhidi ya malaria, ugonjwa ambao bado unasalia miongoni mwa changamoto kubwa za afya ya umma duniani. Licha ya juhudi za kupunguza maambukizi, malaria husababisha mamia ya mamilioni ya visa kila mwaka, idadi kubwa zaidi ikiripotiwa barani Afrika. Hapa nchini Kenya kuna dalili za matumaini. Takwimu mpya zinaonyesha maambukizi yameshuka kutoka asilimia 8 hadi asilimia 6 kutokana na kuimarishwa kwa mikakati ya kinga na uhamasishaji wa jamii. Akizungumza katika maadhimisho ya kitaifa katika shule ya msingi Rukenya, katibu wa afya ya umma Mary Muthoni amesema serikali imeongeza kasi ya afua za kupambana na malaria kote nchini.
We are closer than ever to ending malaria. Yet, the final stretch demands our greatest effort. And that is why we are saying wakati wetu. Hii malaria itaisha when we are still alive and we can see our children enjoying to go to school without interruptions.
We can end malaria not someday, but in our lifetime. For the first time in history, the tools, the science, and the African-led programs to make elimination possible all exist with us.
Kwa msaada wa bima ya afya na miongozo mpya, juhudi zinaendelea kuimarishwa huku wananchi wakihimizwa kutumia vyandarua vyenye dawa na kuondoa maji yaliyotuama. Katika kaunti ya Kirinyaga, maeneo ya Mwea na Gichugu bado yako hatarini kutokana na miradi ya umwagiliaji na mabwawa ya maji katika Thiba Dam.
We have also expanded our network of health facilities from 65 in 2017 to a projected 85 facilities, inclusive of already commissioned 12 dispensaries, plus other lined up for completion and opening.
Kaunti hiyo imepeleka wahamasishaji wa afya ya msingi 854,000, kila mmoja akihudumia kaya takribani 100, wakisaidia kudhibiti matumizi holela ya dawa na ada zisizo halali za chanjo.
Health is a devolved function, and that is why I am happy when I see us working very closely with the county government, because every implementation of the policies that we are crafting must be done at the county level.
Faith Wangare, Runinga ya TV47.